Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujuze taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu, lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe alafu umeigusa alama kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajiunganisha na familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kuombe kwa moyo wa dhati, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele ili na wewe pia uweze kujiunganisha na familia hii kubwa kabisa ya Zoomer Online TV. Nikushukuru pia wewe ambaye umeweka comment yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Hivyo cha msingi hakikisha wewe ambaye hujafanya hivyo basi unaweka comment yako, lakini pia hakikisha una like na ukishare pia inakuwa inapendeza zaidi. Leo nimekuletea taarifa kubwa sana kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na ishu nzima ya kumsajili Cesar Lobi Manzoki pamoja na Bobosi ambao wote waliwahi kukipiga katika klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda. Karibu sasa nikujuze taarifa hii kwa undani zaidi. Ikiwa imepita siku kadhaa tokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi iweze kuachana rasmi na mchezaji wake wa kimataifa ama tunaweza kusema Dejan Jojovic, tayari nafasi yake imekwisha kupata mbadala na imeelezwa rasmi kwamba nafasi ya Dejan Jojovic itachukuliwa na Cesar Lobi Manzoki ambaye klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilionyesha mapema matamanio ya kuweza kupata saini ya mchezaji huyo. Habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ndani kabisa zinaeleza kwamba tayari klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ilikwisha kuzungumza na Cesar Lobi Manzoki ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu moja iliyoko pale China ambayo inaitwa Dylan Pro, kwamba mwezi wa 12 ni rasmi kwamba makubaliano yake dhidi ya klabu hiyo ya pale China yatakuwa yamekamilika, hivyo atakuwa mchezaji huru na huenda akasajiliwa na klabu ya Simba kwa kupitia dirisha dogo la usajili pale litakapofunguliwa. Cesar Lobi Manzoki amekuwa akitajwa mara kadhaa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ingawa ilishindikana kumsajili katika dirisha kubwa la usajili kutokana na klabu yake ya Vipers aliyokuwa akiitumikia mwanzo ya pale nchini Uganda kueleza kwamba bado mchezaji huyo alikuwa na mkataba wa muda mrefu, hivyo Simba wangelazimika kuvunja mkataba huo kwa kiasi cha pesa kisichopungua milioni 400, jambo ambalo Simba pamoja na viongozi wake waliweza kulisitisha kwanza, lakini wanadai kwamba tayari walikwisha kuzungumza na mchezaji huyo Cesar Lobi Manzoki. Lakini kwa upande wa China walipokuja Dylan Pro waliweza kuelezwa kwamba Cesar Lobi Manzoki amebakisha mkataba wa miezi miwili pekee, hivyo waliweza kuvunja mkataba huo kwa kiasi kidogo cha fedha na kuweza kumchukua mchezaji huyo ambaye atadumu katika klabu hiyo kwa muda usiopungua miezi kadhaa mpaka pale itakapofika mwezi wa 12, na atakuwa tayari ni mchezaji huru ambaye anaweza kusajiliwa na klabu yoyote duniani. Ikiwa Cesar Lobi Manzoki mwenyewe tayari alikwisha kuonyesha nia ya dhati na malengo ya kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na mara kadhaa amekuwa akiposti vitu ambavyo vinahusisha klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Habari zilizomo ndani kabisa ni kwamba Cesar Lobi Manzoki atatua uwanjani ama atatua katika viwanja vya Simba Sports Club mapema mwezi wa kwanza katika usajili ule wa dirisha dogo, akichukua nafasi ya Dejan Jojovic, mzungu huyu ambaye aliachana rasmi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kutimka bila ya kueleza sababu za wazi ambazo zimeweza kumfanya yeye kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Wadau mbalimbali wanasema huenda Dejan Jojovic amefungua dirisha la kuweza kumruhusu Cesar Lobi Manzoki kuweza kuingia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutokana na kanuni inayowataka wachezaji wa kigeni katika timu moja kutokuzidi wachezaji 12. Hivyo kwa sasa Cesar Lobi Manzoki anatajwa tena upya katika viwanja vya Simba kwamba ataingia kwenye usajili wa dirisha dogo na kuichukua nafasi hiyo ya mzungu Dejan Jojovic. Lakini sio hilo tu, kwa upande wa mchezaji mwingine ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda, ni kwamba taarifa zilizotufikia ambazo ni za uhakika na ni za ndani kabisa zinaeleza kwamba huenda Bobosi naye akajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwenye dirisha dogo la usajili, na hii imetokana na ufuatiliaji wa mchezaji huyu ambaye ameonekana kung'ara pia katika klabu hiyo ya Vipers, na watu wamebaini kwamba Bobosi hajasajiliwa kushiriki michuano ile ya Afrika ambayo tayari imekwisha kuanza na Vipers tayari walikwisha kukipiga dhidi ya TP Mazembe na waliweza kutoka bila kufungana tarehe 9 ya mwezi wa 10 ambapo walikutana pale nchini Uganda, ambapo marudiano dhidi ya TP Mazembe ni tarehe 15 mwezi wa 10. Lakini pia inaonekana kwamba jina la Bobosi halijaweza kuorodheshwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanakipiga katika michuano hiyo ya Afrika. Hivyo tayari viongozi wa Simba wamekwisha kuanza mazungumzo ya namna gani wanaweza kumpata mchezaji huyo wa Vipers ambaye anaweza kuitumikia klabu ya Wekundu Msimbazi kwenye dirisha dogo la usajili. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kwamba Cesar Lobi Manzoki pamoja na Bobosi tayari ni wachezaji ambao wamekwisha kucheza katika timu moja na wana chemistry nzuri ambayo inaweza kuleta ama kusababisha kitu kwa pale Simba. Lakini inaelezwa kwamba Bobosi, endapo Bobosi atatua katika klabu ya Wekundu Msimbazi, basi ni rasmi kabisa klabu hiyo itakuwa tayari kuachana na mchezaji wake Victor Akpan aliyesajiliwa kutokea katika kikosi cha Coastal Union, lakini mpaka sasa anaonekana kutokutumiwa kwenye michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya ndani pamoja na ile michuano ya nje. Hata hivyo, kocha Juma Mgunda hajaonyesha kumtumia mchezaji huyo Victor Akpan, ingawa aliwahi kumkochi ama aliwahi kumfundisha alipokuwa akifundisha timu ya Coastal Union. Ni mara kadhaa watu wamekuwa wakioji kuhusiana na ishu nzima ya Victor Akpan, lakini yeye mwenyewe amekiri kwamba yuko vizuri kiafya. Lakini nikukumbushe pia kipindi cha awali ni kwamba wanasimba walisema kwamba wanaachana rasmi na Victor Akpan, jambo ambalo lilishindikana baada ya Victor Akpan kuweka ngumu kwamba alipwe zile fidia, lakini pia alipwe na vile vitu ambavyo aliweza kuahidiwa endapo atajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Endapo Bobosi ataingia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, basi Victor Akpan ni rasmi atakuwa anatemwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi na kwenda kutafuta changamoto nyingine sehemu nyingine. Hivyo ndivyo ambavyo tunaambiwa kwamba Bobosi na Manzoki wako njiani sasa kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni yapi maoni yako mtazamaji wa Zoomer Online TV? Hakikisha unayaacha hapa na mimi moja kwa moja nitakuwa nayasoma kupitia hii Zoomer Online TV. Na kwa uchache sana naomba nisome basi maoni ya wadau ambao wameweza kuyaweka kwenye habari zetu ambazo zilikwisha kupita ama zile habari ambazo tulikwisha kuzifanya hapa Zoomer Online TV. Yes, huyu anasema anaitwa John Mubiko, anasema watakao sajiliwa dirisha dogo ni wakina nani? Haya, nimekwisha kukutajia kuhusiana na ishu nzima ya Cesar Lobi Manzoki pamoja na Bobosi wawenda wakasajiliwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Haya, huyo anaitwa John. John, asante sana. Huyo anaitwa Ben Joseph Msengezi, anasema Simba ya mwaka 2033, nadhani alimaanisha 2023, akaandika is more improved from the one we have last year 2021. Go forward Simba, may God make you to semi final. Ameandika hivyo. Huyu anaitwa Ben Joseph Msengezi, asante sana kwa ujumbe wako na mimi nimeusoma kama vile ambavyo umeweza kutuma. Huyu anaitwa Sport Leo anasema good. Asante sana Sport Leo, endelea kutufuatilia Zoomer Online TV kwa habari za uhakika kabisa za michezo pamoja na za burudani. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV, hakikisha unaweka maoni yako na mimi nitakuwa nayasoma moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Lakini nikushukuru sana pia ambaye umesubscribe alafu umeigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu kubwa ya familia hii kubwa ya Zoomer Online TV na unakuwa unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Kwa sasa nikutakie tu wakati ulio mwema kabisa, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV, hakikisha una comment, una share, alafu mambo yanakuwa ni bie. Asante sana, kwa heri kwa sasa.